Vizuri kabisa. Nashukuru mnazidi kunisupport na vitu vinazidi kwenda sawa, na kama kuna macomment kibao nayaona hapo chini na nini, but naomba kama kuna kitu haukijui na unahitaji kukijua, usiwe muoga kuuliza swali. Njoo kwenye comment hapo niulize. Nimeweka namba yangu ya simu, unaweza kunicheck kwenye WhatsApp. Kuna link nimeweka, ukibonyeza hapo direct napewa kwenye WhatsApp yangu. So hivyo natamani kila mtu ajue kile mimi ninachokijua. Hii ni darasa la film making na mimi nataka nikufundishe wewe ujue maujanja ya kushoot music video, kushoot movie, kushoot short film, kushoot documentary, kushoot vipindi, everything ambacho mtakachoniambia kwenye comment hapo mimi nitawajibu bila kuwa na noma. Niko fresh kabisa. But leo hii ni music video ya rafiki yangu West Rock City ambayo nimeishuti na kamera hii C100 Mark II, kamera ya ofisini kwetu. Alafu pia nimetumia vifaa vya kawaida kabisa, nimetumia LED lights, some scene, baadhi ya scene mchana, kwenye shot ya mchana nje nimetumia reflector ya kawaida kabisa isiyokuwa na longolongo. Kwenye scene ambazo zinahitaji movement sikutumia gimbal, nilishoot handheld. Kwa hiyo nimeshoot kwa normal, kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko poa. Njoo tuangalie hii behind the scene, alafu kama umependa behind the scene, una wish au unahitaji kuangalia hii video, link iko chini kwenye description hapo. Naomba uingie chini, alafu utaona link, utaona full video, alafu utarudi tena utaniambia kwenye comment. Tuangalie hii behind the scene, alafu then uje uniambie una kitu gani umejifunza na uniulize swali, then mimi niko tayari kukujibu.
Action.
Haya, oh, haya.
Usikunje macho. Naona unaumia, usikunje macho lakini.
Mtu kwa jamii yangu, siwatii hata wazazi wangu.
Umepata unachokitaka?
Nilimuumiza sana mama yangu mimi, oh.
Yes, njoo angalia. Chungulia.
Hawakunipenda mtaani kwangu mimi,
Unaona?
Natoka vizuri,
washanichoka,
Eh?
unaelekeza.
nimeshawapa shida mangeo mateso, na sasa wananisaka mtaa pili washanikamata, mimi nakula mateso, yameshachoma matairi kunichoma na mama kuzima moto. Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema, wote wananisifia, umeondoka kabla sijabadili tabia.
Yes. Yes.
Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema.
Yes. Yeah. Naona unapata joto, au sio?
Mama umeondoka, mazuri yangu hata hujashuhudia.
Ili yote.
Oh, ni uchungu, maumivu, ni uchungu moyoni kwangu na maumivu,
Yes. Hapa. Yeah. Yeah, this is how we do, you know. Make sure uko na shoot na hold ikiwa ka green ndio yenyewe, sawa?
ni uchungu moyoni kwangu na maumivu. Wanapopata shida wengi wanaenda kwa mama zao kutafuta faraja, mimi nishaipoteza. Hata doti ya kitenge sijawahi kukupa, inaniumiza. Nimezunguka duniani kote kutafuta, nimemaliza. Hata nirembe vipi kaburi lako kwa sasa nishachelewa. Bora nifanye sala msikitini, kanisani, Mungu atanielewa. Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema, wote wananisifia. Umeondoka kabla sijabadili tabia. Sasa nishakuwa mwema, naishi na watu vyema.
Yes, safi.
Okay.
Yes. Pumzika kidogo. Toka kwenye jua kidogo. Watu tunafikiria nazo shot. Zima music au zima radio isije katuzimikia.
Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema, Wote wananisifia, umeondoka kabla sijabadili tabia.
Yes. Yeah.
Sasa nishakuwa mwema, naishi na watu vyema.
Yes.
Mama umeondoka, mazuri yangu hata hujashuhudia. Oh, wako mkosa mama, unanipenda sana. Oh, na na na. Tampata wapi mama tena? Amondoka turudi tena. Oh, mama moyo.
Sasa nilikuwa imeeleweka. Huyu jamaa akaiba hii redio yako kusikilizia mwenyewe, unasikizaga taarabu, anatoka nayo nje sasa kwa sababu unamjua mwanao ni mwizi. Kwa hiyo ikienda huko hairudi. Kwa hiyo unataka ile reaction ya wewe kuona kwamba utamfanya nini, kwamba sababu unajua ile hairudi. Hata hii anaenda kuuza. Kwa hiyo ile mind una mind kweli. Mpaka inapotokea redio ndo kinao anaiacha. Kwa hiyo kwenye kuacha wanakasirika na mind, una mind kweli kweli yani. So wanataka kusikia kitu kama hicho. So I need to know utafanyaje.
Babu ujibani babu.
Attention, serious and action.
We, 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 we.
Cut. West umevizia sana. Yaani action, bi mkubwa anakuja alafu ndo nani?
Designer bi mkubwa kama amejua anakuja kufanya nini yani.
Ehe. Wewe unabidi uzuge kwa sababu bi mkubwa anatakiwa aje. Akishakuja hapo, wewe ukitoka ndo anakuona unakumbana naye.
Kwa mimi nataka aanze kutoka bi mkubwa.
Ile action unatoka kama sekunde 2 ndo unatoka. Sawa?
Naomba redio yangu. Rudisha ndani redio.
Anataka kusikiza na washikaji na naenda nakuja naye, naenda bi mkubwa naenda nakuja naye.
Rudisha ndani redio yangu. Nipe redio yangu, nipe redio yangu. Watakuja kukuua.
Bi mkubwa nakuja nayo.
Rudisha redio ndani. Haya, rudisha.
Bi mkubwa nakuletea dakika
Cut,
Naomba redio yangu.
dakika.
cut, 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 cut.
Poa.
Sikiliza sasa. Hapa bi mkubwa usimwambie arudishe. Sasa akarudisha akarudia mlango wa mbele. Huyu mwizi. Huyu ni mwizi. Kwa hiyo wewe nipe redio yangu, haya nenda. Kwa wewe chukua tu redio yako sasa huyu aende vivyo. Kwa hiyo abaki analalamika, miguu na kusikilizia zeni kuuza bwana. Cha nyumbani na uzae cha nyumbani, unajua zile hivyo. Si ndio mzee? Yes. Tunarudia tena. And action.
Haya, we, we. Redio yangu unapeleka wapi?
Bi mkubwa naenda kusikiza na wana tu.
Naomba redio yangu. Nipe redio yangu.
Dakika sifuri tu bi mkubwa nakuletea bi mkubwa dakika sifuri tu bi mkubwa.
Naomba redio yangu. Nipe, ushazoea kuiba wewe. Ya nipe. Nipe redio yangu, nipe redio yangu. Haya, ondoka nenda.
Ile dio tu, ile dio tu, ile dio tu.
Sawa ndio nenda. Ushazoea kuiba nenda.
Ah, sawa bana, kwani nini, kwani nini?
Nenda huko wakakuue.
Okay, njoo tupige shot ya huku. Ah. So tired. Very hard work. Kwenye behind the scene I speak to English in location because I work in Tanzania. I work in Tanzania, that's why I make to speak Kiswahili in location. So in behind the scene I speak English only. So what you can do?
Hiyo hiyo.
Ile ile.
Sasa hii tasi atakaye mnaye imgonge.
No, hapo kati unajua yeye ana rangi nzuri sana tofauti na wewe. Rangi yake ni rahisi. Action.
We, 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 we. Haya, redio yangu unapeleka wapi?
Naenda kusikiza na wana tu bi mkubwa.
Unapeleka wapi redio yangu?
Naenda kusikiza na wana.
Naiomba redio. Nipe redio, nipe redio yangu.
Sasa bi mkubwa naenda kusikiza na wana tu bi mkubwa.
Ah, nipe redio yangu, nipe redio yangu. Ah, toka hapa nenda. Na nenda.
Ile dio tu hii.
Umezoea kuiba na watakuua wewe.
Ah, wewe vipi bana, ile dio tu. Kwani nini yani?
Okay, cut. Tutashoot wide baadaye.
Wote wananisifia, umeondoka kabla
Kwa unaacha kama ilivyo.
Yes.
sijabadili tabia.
Umeelewa lakini umenisoma.
Sasa nishakuwa
Sijakuelewa.
Yaani hapa namshutia West kwa naimba, baadaye napiga wide ambayo itaonekana West na Maza.
naishi na watu vyema.
Na hii itatolewa.
Hii itatolewa, yes.
Kwa jamii yangu, siwati hata wazazi wangu, nilimuumiza sana mama yangu mimi oh.
Mbona uko unakata huko unaonekana hivi?
Hii si vitu vitu tofauti.
Hawakunipenda mtaani kwangu mimi, washanichoka, nimeshawapa shida mangeo mateso, na sasa wananisaka, tapili washanikamata, mimi nakula mateso,
Ah, bwana.
Wasipita huko.
yameshachoma matairi kunichoma, na mama anazima
Wapite tu wasiwaze, wapite tu.
Haisumbui.
moto, sasa nishakuwa mwema.
So pita huko.
Ah, unaona anapopita sio kama tutatumia shot nzima. Kwa pale anapopita tutakata.
Kwa jamii yangu Yesu, na sasa wananisaka, tapili washanikamata, mimi nakula Shachoma matairi kunichoma na mama anazima moto. Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema, wote wananisifia, umeondoka kabla sijabadili tabia. Sasa nishakuwa mwema, naishi na watu vyema, mama umeondoka, mazuri yangu hata hujashuhudia. Oh, ni uchungu wa kukosa mama. Sasa nishakuwa mwema, naishi na jamii vyema, wote wananisifia, umeondoka kabla sijabadili tabia. Sasa nishakuwa mwema, naishi na watu vyema, mama umeondoka, mazuri yangu hata hujashuhudia. Oh.
Poa poa. Oh, hela zetu zikute West. Hela zetu zikute. Ah, nenda nenda nenda. Imba, endelea kuimba kama nyimbo inapiga. Au ndo simu ishazima. Ah, inatosha. Eh? Eh, hizo fresh. Yes, so tushuti hapo kwanza ya kuletewa taarifa. Yes, bwa. Tubebe vifaa basi. Oh. Eh, tumeua.
So I hope umeenjoy kuangalia hii video na umeiona vizuri behind the scene. So kama uko na interest zaidi, ingia chini kwenye description, angalia video. Ukishaangalia video official yenyewe, alafu niambie ni kitu gani unakijua, au kwenye nilivyo shoot na nilivyo edit video kuna kaubunifu gani ambacho wewe umekapenda na unahitaji ukajue. So ukiona ubunifu ambao wewe umekufurahisha, njoo kwenye comment hapa niambie, director, mimi bana kuna kaubunifu kako haka nilikokapenda haka umekaweka hivi na hivi, hebu nipe wa ujanja, mimi nitakufundisha bila kuwa na noma. Watu wanahitaji LUT, namba yangu ya WhatsApp iko hapo inapita na nyingine iko chini kwenye description. Kama unahitaji kunipigia kwa ushauri, kuuliza chochote cha kujua kuhusu filmmaking, kamera gani nzuri, namba yangu ya simu iko hapo. Kama unataka vitu vingine personal, kama wewe ni mwanafunzi lakini unahisi tutorial zangu ambazo nazokupa za huku hazikutoshi wewe kuweza kujua unachotaka kukijua, njoo kwenye WhatsApp tuongee private, nitakufundisha. Hakuna ambacho kitakachoharibika mzee. So nakupenda sana, tukutane next week na furaha mnapozidi kunisupport.